Unamtaka mumeo, kwa hiyo usije na mtoto. Kwa hiyo yule mtoto ana miaka 16, kwanza tulimdhulumu.
Kweli.
Ushanifahamu? Kwa hiyo na yeye akaamua mtoto kumtupa ili awaridhishe nyinyi. Kwa hiyo nyie hamuoni kama ni tatizo, mtoto wa miezi 6 yule pale anamtupa.
Haya, samahani mheshimiwa, kwanza natoa heshima juu yako, na kwanza nataka nizungumze uzuri sana na mnisikilize. Mimi nilimkosa huyu mtoto, unanisikia? Nilimkosa kwa haki zangu, kumkosea mwanangu. Nilipomkosea mwanangu huyu, nikakaa nenda kupeleka taarifa za harusi. Unanisikia mheshimiwa? Nishapeleka taarifa za harusi, nishajiandaa kutengeneza harusi nzuri tu. Kashaoa mwanangu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, yumo humu chumbani, mimi niko huko. Babaye na mke wangu anaambia ana ujauzito. Ana ujauzito eh? Ana ujauzito kweli eh? Kwa maana kama ana ujauzito tumrejeshe wapi? Kwao. Wanielewa hivyo? Tumrejeshe kwao. Na wewe bwana nisubiri hapa hapa ni Makangale, nikirudi utapata taarifa zangu. Nikamchukua mama moja kwa moja mpaka Makangale. Anisikia? Jamani huyu mtoto kwa taarifa yake mwenyewe rasmi kwamba ana ujauzito na mimi nimekosa mwari na tayari nimeoa mwari.
Naona kama hili tatizo ambalo limetokezea ni tatizo kubwa, tatizo ambalo limepelekea mpaka huyu mtoto kumtupa mtoto wake. Manake nitamwita mtoto, ana umri wa miaka 16, ni mtoto mdogo, alipewa ujauzito, baadaye wakaozeshana, mwisho wa siku sasa imekuwa kama mivutano, mtoto namtaka, mtoto simtaki. Kwa kweli naishauri jamii iendelee kushikamana, kushirikiana, kuhakikisha huu udhalilishaji wa watoto wetu tunauondoa ndani ya wilaya yetu.
Nimeweka mafuta ya kutosha. Sijui na matatizo gani mafuta haya yananichosha kwa kweli.
Da, pole sana shemegi, usijali, kila kitu kitakaa sawa.
Litakaa sawa we.
Halo mpenzi.
Mke wangu nyongo mkalia ini. Aha, lete habari.
Majanga matupu, bomba la maji limepasuka, umeme nao siuelewi, sijui shoti, naona mtihani tu.
Umewapigia zeko na zawa?
Nishawapigia lakini mpaka sasa hivi hawapokei. Sijui hata nifanye nini.
Kweli siku ya leo kimeumana.
Sasa usiwe na wasiwasi unapopata tatizo kuhusu umeme, maji, gesi au mafuta yasiyo salama katika chombo chako. Njoo Baraza la Kuwawakilisha Watumiaji wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar, CRC. Tupo kwa ajili yako. Ofisi zetu zipo katika kituo cha magari ya Mkoani, jengo la Wakala wa Majengo, Chake Chake Pemba. Tutakusaidia kwa kukushauri na jinsi ya kutatua tatizo lako. Sanduku la posta 230 au tupigie simu 0739 112233 au kwa barua pepe info@zuracrc.go.tz. CRC, sauti yako ndiyo mafanikio yetu.